Na mtazamaji, kama unavyotazama katika runinga yako ya Channel 10, kilicho bora kabisa, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekwisha wasili nchini Kenya kwa ziara ya siku 2. Na kama nilivyokujulisha pale awali, ziara hii ya siku 2 ni katika kuweka mahusiano ya nchi hizi mbili karibu, kuyaunganisha zaidi, kuyafanya strong zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Rais katika ziara yake hii ya siku 2, siku ya leo pale nchini Kenya pamoja na siku ya kesho, basi katika ziara hii Mheshimiwa Rais atafanya mambo makubwa mawili. Mambo yatakayofanya Mheshimiwa Rais ni pamoja na kuhakikisha basi atalihutubia bunge la Kenya, lakini pia atapata wasaa kuzungumza katika jukwaa la wafanyabiashara ambako atazungumza pia na wafanyabiashara kuangalia kwa namna gani basi kutakuwa na fursa za kibiashara zilizopo nchini Kenya, lakini pia fursa za kibiashara ziko Tanzania kwa baina ya hizi nchi mbili, ili kuweza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kuwekeza kule nchini Kenya, lakini pia Wakenya waendelee kuwekeza hapa nchini Tanzania. Lakini pia mahusiano ya kibiashara yakoje baina ya Tanzania na nchi ya Tanzania. Na kama unavyoangalia kwenye runinga yako hapo, Mheshimiwa Rais bila shaka na saini kitabu cha mahudhurio na amewasili hapo nchini Kenya moja kwa moja katika hoteli ya Serena, ambako baadaye shughuli nyingine zitakuendelea kufuata kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda, na tutazidi kukujuza taarifa hizi zikuletea moja kwa moja kupitia runinga yako ya Channel 10. Amepokelewa na waziri wa michezo na utamaduni na urithi Kenya, kule nchini Kenya, Mheshimiwa Balozi Amina Mohamed, na ameweza kumpokea, ambaye nyuma kidogo April 10 Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alifanya kumtuma ama kutuma ujumbe kutoka kule nchini Kenya ukiwa unaongozwa na waziri huyo wa michezo, utamaduni pamoja na urithi kutoka Kenya kwa ajili ya kuja kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Yale yaliyozungumzwa yawezekana ndio kilichozaliwa leo hii tunachokiona hapa baina ya Tanzania na Kenya kuendelea kuweka kwenye mazungumzo baina ya nchi hizi mbili. Mtazamaji, Mheshimiwa Rais kama unavyomuona hapo, tunaendelea kusubiri yale ambayo yataendelea mara baada ya hapa ili kuweza kuhakikisha basi hili jambo linafanikiwa kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na Kenya. Naam, tutakumbuka vizuri Mheshimiwa Rais inakuwa ni ziara yake ya kwanza kabisa nchini Kenya mara baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19 mwaka huu, mwaka 2021. Lakini ziara yake kabisa ya kwanza ya kimataifa ilifanyika kule nchini Uganda ambako alikwenda kushuhudia utiaji saini wa makubaliano ama mkataba wa makubaliano wa ujenzi wa bomba la mafuta linaloanzia kule Tanga, linaloanzia kule nchini Uganda mpaka kuja kule Tanga nchini Tanzania. Hii ni katika kukuza mahusiano ya kibiashara baina ya hizi nchi mbili. Nitakugusia mawili matatu kuhusiana na Kenya na Tanzania, hasa katika mahusiano ya kibiashara. Mahusiano ya hizi nchi mbili ya kibiashara, pale awali nilikuambia Kenya imewekeza takribani ama ina makampuni takribani 550 ambayo yanafanya biashara zake hapa nchini Tanzania. Kwenye runinga yako hapo unamuona Mheshimiwa Rais, nadhani anafanya mazungumzo kidogo hapo. Namuona pia waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mama Liberata Mulamula yuko pale pia katika kuhakikisha mambo pia yanakwenda vizuri. Nilikuwa nakugusia kuhusiana na mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na Kenya kwamba takriban makampuni 550 yamewekeza ya Kenya yamewekeza hapa nchini Tanzania na ameweza kutoa ajira takriban 56,260. Huu ni uwekezaji mkubwa wa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.7. Ni uwekezaji mkubwa sana mpenzi mtazamaji, na tunatarajia basi Tanzania pia na yenyewe itapiga hatua zaidi ya kuendelea kuwekeza nchini Kenya ili nasi kile ambacho Kenya inakipata hapa nchini Tanzania nasi pia tuweze kukipata tunapokuwa kule nchini Kenya. Mahusiano ya biashara kama nilivyogusia awali ni makubwa, na Kenya ni mdau.
mkubwa katika zile nchi za Afrika Mashariki ambao umewekeza uwekezaji mkubwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia kuna bidhaa ambazo zinatoka hapa Tanzania zinakwenda kuuzwa nchini Kenya. Takriban asilimia 4.1 ya bidhaa za Tanzania zinauzwa nchini Kenya. Kwa hiyo pia kama unatembelea nchi ya wewe ni Mtanzania unatembelea nchi ya Kenya, bila shaka umetembelea katika supermarket na maduka mbalimbali, umeweza kukuta bidhaa za Tanzania. Kwa hiyo bidhaa zetu bado ni bora, endelee kutengeneza bidhaa bora tukiendelea kuhusianisha mahusiano ya hizi nchi mbili. Lakini ziko bidhaa pia za nchini Kenya ambazo zinauzwa pia hapa nchini Tanzania. Pia tunapotembelea katika maduka mbalimbali na kufanya shughuli zetu za kila siku, tunapatana na bidhaa ambazo zinatoka nchini Kenya ambazo zinauzwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa namna gani hizi nchi mbili pia zitaweza kufaidika na mahusiano haya kirafiki na kiundugu. Wanasema ndugu wawili wanapendana, lakini tukumbuke pia lazima pamoja na kupendana, kila nchi inahitaji kuwa na maendeleo, na maendeleo ni pamoja na kuwekeza. Kwa hiyo kama wawekezaji wamewekeza nchini Tanzania, tuna matarajio makubwa pia wawekezaji wetu hapa nchini Tanzania ambao ni wawekezaji wakubwa wataenda kuwekeza pia katika makampuni yao kule nchini Kenya ili kuendelea kuleta mahusiano ya karibu, lakini pia kukuza uchumi wa nchi hizi mbili baina ya Tanzania na Kenya. Tunakumbuka Mheshimiwa Rais wakati analihutubia bunge, lakini pia hata wakati alipokuwa akipokea ripoti ya CAG, Mheshimiwa Rais aligusia sana mahusiano ya nje, alikuwa akiyagusia sana mahusiano haya nje, ni kwa sababu ya biashara za nchi hizi mbili, lakini mahusiano kuendelea kuyakuza. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, tutarejea baadaye.